Mtanzania atekwa huko nchini Nigeria. Balozi wa Tanzania nchini Nigeria Daktari Benson Bana amethibitisha kuwa watu wasiojulikana nchini Nigeria wamemteka nyara Mtanzania ambaye ni frateli wa shirika la wamishonari wa Afrika White Fathers Melchior Mahinini mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni mzaliwa wa parokia ya Kabanga, jimbo la Kigoma. Mtanzania huyu alikamatwa katika jimbo la Mina nchini Nigeria Agosti 3 mwaka 2023 akiwa na wenzake wawili raia wa Burkina Faso, Padri Paul Sanogo, ambapo watekaji wamedai naira milioni 100 sawa na shilingi milioni 314.4 za Kitanzania ili waweze kumwachia Mtanzania huyo. Daktari Benson Bana amesema tukio la kutekwa ni kweli limetokea tangu Agosti 3 mwaka 2023. Sisi tunakaa huku hatushangai, ni uhalifu ambao sio mgeni, umeshazoeleka hapa nchini Nigeria, watu kutekwa nyara kisha ndugu zao wanaodaiwa kukomboa kwa pesa. Wakishamteka mtu wanatangaza wanataka kiasi gani cha pesa. Hao waliowateka hawa wanatangaza wanataka shilingi milioni 100 naira sawa na shilingi milioni 314.4 pesa Tanzania. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria. Hatimaye balozi wa Tanzania nchini Nigeria Daktari Benson Bana amethibitisha kuwa watu wasiojulikana nchini Nigeria wamemteka nyara Mtanzania ambaye ni frateli wa shirika la wamishonari wa Afrika White Fathers Melchior Mahinini mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni mzao wa parokia ya Kabanga, jimbo la Kigoma. Na askari wa mamlaka usimamizi wa wanyamapori TAWA kutoka pori la Akina Mpanga Kipengere kwa kushirikiana na askari kutoka hifadhi ya taifa Ruaha na vyombo vingine wamefanikiwa kuwadhibiti kisha kuwaua simba wawili madume waliokuwa wakizua taharuki kwa kujeruhi na kuua mifugo katika maeneo mbalimbali mkoa wa Njombe na Iringa. Mkuu wa hifadhi ya Mpanga Kipengere Donansia Makoi amesema wamefanikiwa kuwaua simba hao katika kitongoji cha Lole kilichopo kijiji cha Makungu wilayani Mufindi, ikiwa zimepita siku kadhaa tangu walipotoroka hifadhini Julai 21 mwaka 2023 na kusababisha hasara kwa kushambulia ng'ombe 14, nguruwe watano katika maeneo mbalimbali ya wilaya wa Ng'ombe, Njombe, Mufindi huko Iringa. Tumefanikiwa kuwaua, lakini pia kwa kushirikiana na maafisa maliasili wa wilaya hizo zote tukakubaliana kuchukua taarifa za wale wahanga wote walioliwa mifugo yao ili serikali iweze kuwalipa na kufuta machozi. Makoi ametoa wito kwa wananchi kuendelea na shughuli za uzalishaji mali ili kukuza uchumi wao kwa kuwa tayari simba hao wamekwisha dhibitiwa, huku pia akiwaomba waendelee kutoa taarifa pindi wanapotokea wanyama waharibifu kwenye makazi yao. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Hatimaye askari pori wa mamlaka usimamizi wa wanyamapori TAWA kutoka pori la Akina Mpanga Kipengere kwa kushirikiana na askari pori kutoka hifadhi ya taifa Ruaha na vyombo vingine wamefanikiwa kuwadhibiti kisha kuwaua simba wawili madume waliokuwa wakizua taharuki kwa kujeruhi na kuua mifugo katika maeneo mbalimbali mikoa ya Njombe na Iringa. Mwenge wafika nyumbani kwa Magufuli. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Abdalla Shaibu akiwa na watu wengine wamefanikiwa kufika nyumbani kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Pombe Magufuli wilayani Chato mkoani Geita na kuzuru kaburi lake. Kabla ya kuzuru kaburi la JPM, mwenge huo ukiwa wilayani Chato umekagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 13. Mwenge pia umezunguka katika wilaya 5 na halmashauri 6 ndani ya mkoa wa Geita ambapo umepita katika miradi 59 yenye thamani ya shilingi bilioni 29 na kutembea umbali wa kilomita 770. Mbunge wa jimbo la Chato Mhandisi Medad Kalemani pamoja na mkuu wa wilaya Chato Deodatus Katwale wamemshukuru kiongozi wa mbio za Mwenge huku wakimwomba kufikisha salamu za pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kupeleka miradi pamoja na fedha ndani ya wilaya ya Chato. Ni taarifa kutoka huko wilayani Chato. Hatimaye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Abdalla Shaibu akiwa na watu wengine wamefanikiwa kufika katika nyumba ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Pombe Magufuli wilayani Chato mkoani Geita na kuzuru kaburi lake.